Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Umdatul Ahkami min Kalami Khairil Anami. Leo tunaingia katika mlango kitabu Al-Qisas, chuo kilichofungamana na masala ya kisasi. Kisasi ni kule mtu akakuumiza, ima kukata mkono, basi sheria inakuruhusu mlipize kisasi na yeye kukatwa mkono na mfano wa hivyo. Na mlango huu ni mpana, ukiingia katika masala ya kifiqhi ndipo utafahamu zaidi. Tukiingia katika alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah, kutoka kwa Abdillah ibn Mas'ud, kijana wa Mas'udi radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, la yahillu damu almar'i muslim, haiwi halali damu ya mtu Muislamu, yashhadu, anashuhudia, an la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anni rasulullah, na hakika mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa isipokuwa itafaa kumwagwa damu yake mtu huyo Muislamu, biihda thalathi, kwa moja mambo matatu. Athayibu zani, msinifu aliyeoa au kuolewa, huyo atamwagwa damu yake. Wa nafsu binafsi, na nafsu kwa nafsi, mtu akaiua nafsi, haijalishi Uislamu wake, akiua naye atauliwa kwa sababu ni kisasi. Watariku lidinihi, na kuiacha dini yake, mtu akaritadi, basi huyo ni halali kuuliwa. Almufariqu liljamaati, akafarikiana na nini? Na Uislamu. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdillah, kutoka kwa Abdillah ibn Mas'ud, kijana ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, ameeleza qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, awwalu, jambo la kwanza, ma yuqdha baina nnas, litakalohukumiwa kati ya watu, yauma alqiyama, siku hiyo ya Kiyama, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi dimai, katika kumwaga damu, ima kwa kukaba, kwa kuua, kwa kuroga, namna yote, madamu umeua, basi jambo hilo litakuwa ni la kwanza kwako wewe kuulizwa siku ya Kiyama. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Sahl ibn Abi Hathma, kutoka kwa Sahl kijana wa Abi Hathma radhiyallahu anhu qala, ameeleza intalaqa Abdullah, aliondoka Abdullah ibn Sahli, kijana wa Sahli, wa Muhayyisa, pamoja na Muhayyisa ibn Mas'udi, kijana ibn Mas'udi, ila Khaybara, walikwenda mji wa Khaybar. Wahia, nao mji wa Khaybar, ya umaidhin, wakati huo, sulhun, upo na amani, upo katika amani. Fatafarraqa, basi wakatofautiana, si kwa kugombana, kwamba kila mmoja alishika njia yake, huyu kaenda huku, yule kaenda kule, baina ya Abdullah pamoja na Muhayyasa. Baada ya muda, faata Muhayyasatu ila Abdillah, akamwendea Muhayyasa, kumwendea nani? Abdullah ibn Sahali, kijana wa Ibn Sahali alimwendea. Wahuwa, na alimkuta huyo, alimkuta Abdullah ibn Sahali, wa huwa, na huyo Abdullah ibn Sahali, yatashakhata fi damihi, ana garagara kwa kule kutoka damu yake, katilan, kwa kuuliwa, bimaana alikuwa bado hakufa na ana garagara, yani nadhani nitakuwa nimefahamika kusema kugaragara, Yani kama vile ukamchinja kuku, ile damu inatoka, si anapukutika, kule kupukutika basi mpaka kufikia kifo cha yule kuku. Na pia huyo bwana Abdullah ibn Sahali wakati amepigwa akawa anapukutika huku anatoka damu kwa kule kupigwa kwake, kwa kuuliwa kwake. Kwa hiyo akamkuta ile hali ya kugaragara, anapukutika maana. Fadafnahu, akamzika baada ya kumalizika kufa. Thumma qadima almadinata, kisha akafika mji wa Madina. Nani huyo? Muhayyasa akafika mji wa Madina. Baada ya kufika mji wa Madina akakutana na ndugu zake, akawapa hiyo taarifa. Fantalaqa Abdurrahman, wakaondoka sasa, akaondoka Abdurrahman ibn Sahal na ndugu na nani, Abdullah ibn Sahal, akaondoka pamoja na Muhayyasa, na akaondoka huyo Muhayyasa, akaondoka Abdurrahman pamoja na Huwayasa ibna Mas'udi. Hao wote wawili baina ya Muhayyasa na Huwayasa ni watoto wa nani? Wa Ibn Mas'udi. Ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakatoka watatu, akatoka wa kwanza Abdurrahman ibn Sahali, wa pili akatoka nani? Muhayyasa, watatu akatoka Huwayasa. Huwayasa na Muhayyasa ni ndugu wa baba mmoja. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaba Abdurrahman, wa kwanza kuingia akaingia Abdurrahman. Fadhahaba Abdurrahman, akaingia Abdurrahman, yatakallamu, anazungumza na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, kabbir kabbir, mtangulize mkubwa wako, mtangulize mkubwa wako. Bi maana kwamba katika jambo hilo anabidi azungumze mkubwa. Wa huwa, na aliyakuwa huyo Abdurrahmani ahdathu alqaum, alikuwa ni mdogo katika wale waliokwenda. Fasakata, akanyamaza. Fatakallama, akazungumza mkubwa wao pamoja na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, atahlifuna watastahiquna, je, mnaapa na kustahiki qatilakum, kwa yule ambaye aliuliwa kwenu, au sahibakum, au sahiba yenu. Qalu, wakasema, wa kaifa nahlif, na vipi sisi tunaweza kuapa, wala nashhad, na wala sisi hatukushuhudia kifo chake. Hatukushuhudia sisi kifo chake, wala mnara, wala kuona anavouliwa. Qala, akasema Mtume, fatubariukum, basi wanajitakasa kwenu nyinyi Yahudu, Mayahudi, bi 50 yaminan, kwa kiapo 50. Qalu, wakasema, kaifa biaimani qaumin kuffar, vipi inaweza kuwa yamin, kiapo cha watu ambao makafiri. Faaqalahu Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akalipa fidia kwa kitendo hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam, min indihi, kutoka katika mali zake. Kwa Mtume akalipia fidia hao Mayahudi baada ya wao kukanusha kwamba hawakufanya kitendo hicho. Wa fi hadithi Hammad, na katika hadithi ya Hammad ibn Zaid, kijana wa Zaid, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallam, yuqsimu 50 minkum, kutaapizwa mara 50 kwenu nyinyi, ala rajulin minhum, juu ya mtu mmoja kwa wao. Fayudfa'u birammatihi, basi ataondoshwa kwa yule ambaye anaishtumiwa, ataondolewa, bimaana atatolewa yule ambaye anaishtumiwa, kwamba nyinyi kama mnamshtumu fulani, basi mtaapiza kwamba huyu mtaapiza kwamba huyu ndiye kamua, huyu ndiye Kamuua mara 50, basi ataondolewa yule ambaye birumatihi, anayeshtumiwa. Qalu, wakasema amrun, jambo hili, lam nashhadu, si hatukumshuhudia yeye. Kaifa nahlif, vipi tunaweza kumwapiza kwamba kweli amemuua? Qalu, inakuja tena qalu takiwa qala, akasema fatubariukum yahudu, basi wanajitakasa kwenu nyinyi Mayahudi, biaimani 50 minhum, kwa kuwapiza mara 50 kwao. Bimaana wao watasema hatukuwa mara 50. Qalu, wakasema ya Rasulullah, e mtume Allah, qaumun kuffar, hao watu ni makafiri, wanaapia vipi? Wa fi hadithi Saidi, na katika hadithi ya Saidi ibn Ubaid, kijana wa Ubaid, fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichukizwa Mtume wa Allah an yubtila damuhu, kule kuibatulisha damu yake. Fawadahu bimiati min al-ibli asadaqa, akalipia fidia, akalipia fidia kwa ngamia 100 wanani wale wazaka. Yote ni hadithi moja ambayo inazidi kujieleza kwamba Mtume fakariha, akachukia hilo, ayubtila damahu, kuibatilisha damu yake, fawadahu, basi akalipia fidia bimiati minal ibli, ngamia 100, as-sadaqa, wale wa zaka. Alhadithu rabiu, hadithi ya nne, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, raza Allah juu yake, anna jariyata, hakika jaria mjakazi, ujida rasuha, alikutwa kichwani kwake, marususan, amebondwa, yani amebondwa bondwa, baina hajaraini, kati ya mawe mawili. Faqila, pakasema, man faala hadha, nani kafanya hivi? Man faala hadha bik, nani kafanya hivi kwako? Fulanan fulanan, akawa anamtaja fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Hatta dhukira yahudiyun, mpaka alipotajwa Mayahudi. Faaumaati birasiha, akatikisa akaashiria kwa kichwa chake kwamba Mayahudi ndio wamefanya hivyo. Fa ukhidha alyahudiyu, akachukuliwa Myahudi au akachukuliwa Mayahudi. Fa'atarafa, wakakirishwa hilo. Fa'atarafa, wakakirishwa hilo, bimaana kwamba hakakiri kwa kitendo hicho. Faamara nabii sallam, akaamrisha Mtume sallam an yuradda ra'sahu, abondorewe kichwa chake, baina hajaraini, kati ya mawe mawili. Walilmuslim, na katika riwaya Imam Muslim, wa Nasai na Nasai an Anas, kutoka kwa Anas, anna yahudiyan, hakika Myahudi, qatala jariyata, alimua jaria huyo kijakazi, ala awdahi, juu ya awdah. Awdahi ni hulwi, ni huliyun min alfidda, ni ile kile kipambo ambacho alivaa kilikuwa kimetengenezwa tengenezwa kutokana na fedha. Fa aqadahu Rasulullah, Mtume akamlipia fidia. Mtume akamlipia nini? Fidia. Alhadithu khamis, hadithi ya tano, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema lamma fataha Allahu, wakati alipoifungua Mwenyezi Mungu aliyetakasika, ala rasulihi, juu ya mtume wake, Makka, mji wa Makka, qatalat Hudhailu rajulan, Aliua kabila moja la Hudhail mtu, kwamba Hudhail ni kabila, kabila hilo liliua mtu min Bani Laith, kutoka katika kabila la Bani Laithi, biqatili, kwa pigo, kana lahum, ambalo lilikuwa kwa wao, minal jahiliya, katika zama hizo za kijahilia. Kwa maana kwamba wao pia walipigwa katika zama hizo za kijahilia. Kwa hiyo kama walikuja kulipiza kisasi baada tayari Fathu Makka imefanyaje? Imefunguliwa. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama mtume Allah, faqala, akasema, inna Allah, hakika Allah azza wa jalla, mwenye nguvu kubwa mwenye kushinda, faqad habasa an Makka, hakika amezuia Makka alfila, kutokana na tembo, wasallata alaiha rasulahu, na akampa nguvu juu ya mji huu wa Makka mtume wake, walmu'minina, na waumini kwa ujumla. Wa inna, na hakika huu mji wa Makka, la tahilla li ahadin, hawi halali kwa yoyote, kana qabli, la tahilla li ahadin, haukuwa halali na hautokuwa halali kwa yoyote, kabla yangu, wala tahillu li ahadin ba'di, na wala haukuwa halali kwa yoyote ba'di, baada yangu. Wa innama, na kikapana vinginevyo, uhillat li, kumekuwa halali kwangu mimi, saatan, kitambo, min nahar, unaotokana na mchana. Wa innaha, na kitambo hicho au muda huo, saati hadhi, ni muda huu, nyakati hizi, haramun, kwamba ni umetukuzwa mji huo wa Makka, la ya'dhudu shajaruha, haukatwi mti wake, wala yukhtala khalaha, wala hauchumwi jani lake, wala yu'dad shaukuha, na wala haukatwi mwiba wake, wala tutliqat wala tultaqit saqitaha, wala haiokotwi kiokotwa chake, illa lilmunshid, isipokuwa kwa yule mwenye kutangaza. Waman kutila lahu qatilun, na mwenye kuuliwa na mwenye kuua na yeye atauliwa. Fahuwa bi khairi nadharain, na jambo hilo litakuwa lina khiari mitazamo miwili, imma an yaktula, imma uliwe, wa imma an yadiya, au imma atoe fidia. Faqama rajulun min ahli Yaman, akasimama mtu mmoja katika watu wa Yemen, yuqalu lahu Abu Shatin, anaitwa yeye Abu Shati. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume Allah, uktubu li, niandikieni kwangu mimi, niandikieni kwangu mimi. Faqala lahu rasul, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume, uktubu li Abi Shati, mwandikieni Abi Shati. Thumma qama al-Abbas, kisha akasimama Abbas, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume Allah, illa al-idhkhira, isipokuwa idhkhira. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, an Umar ibn Khattab annahu istashara an-nas, aliwataka ushauri watu, fi, katika imlasi almar'ati, kutokana na mwanamke aliyemuua mtoto wake tumboni. Faqala Almughiratu, akasema Mughira ibnu Shuaiba, kijana wa Shuaiba, shahidtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilimshuhudia mtume wa Allah, nilimshuhudia mtume wa Allah, qadha fihi, alihukumu katika jambo hilo, bighurrati, kwa ghurra. Ghurra ni fidia ambayo kumwacha abdin, mtumwa, au amat, au kijakazi. Faqala, akasema Umar, la taatiyanna, tuletee kwa hayo maneno yako, biman yashhadu ma'aka, yule aliyeshuhudia pamoja na wewe juu ya hayo maneno unayoyasema. Fashahida ma'ahu, akatoa ushahidi pamoja na yeye, ambaye huyu Mughira, Akaleta tena ushahidi juu ya maneno hayo. Muhammadun, alikuwa anaitwa Muhammad ibnu Muslama, pia akaleta ushahidi baada ya kutakwa amlete mtu mwingine alete ushahidi juu ya maneno yake. Alhadithu sabi, hadithi ya saba, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema iqtatalat mraatani, waligombana wanawake wawili, min Hudhail, kutoka katika kabila la Hudhail. Faramati ihdahuma ukhra bilhajar, akamrushia mmoja katika hao wawili kumrushia mwenzake jiwe. Faqataltatha, akamuua. Wama fi batniha, na kile kilichokuwa tumboni mwake, bimaana alikuwa ni mjamzito. Fakhtasamu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakapeleka ugomvi huo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqadha Rasulullah, akahukumu hilo mtume sallallahu alaihi wasallam, anna diyata janiniha ghurra, hakika dia la janini, yule mtoto wa tumboni ni ghurra. Ghurra tukasema ni abdun au lidatun, awe ni yule mtumwa wa kiume au yule mtumwa wa kike. Waqadha bidiyati mraati, na akahukumu dia ya yule mwanamke aliuliwa, ala aqilatiha, juu ya fidia yake. Akahukumu juu ya yule mwanamke aliuliwa juu ya nini? Fidia yake. Wawarathaha, wapewe warithi wake, waladaha, na mwanaye, waman maahum, na wale waliokuwa pamoja katika warithi. Kwa hiyo zile mali zote watapewa wao, bali haikuainishwa dia hapa ya kuuliwa kwa mwanamke mwenye mimba katika ugomvi, na huu ugomvi kwamba kuua kwa khataa, takuja kueleza huko mbele katika milango ya kifika insha Allah. Haya, faqama, akasimama Hamalu, faqama Hamalu, akasimama Hamalu ibnu Nabigh, kijana wa Nabigh al-Hudhaliyu, katika kabila la Hudhaliyu. Faqala, akasema, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, kaifa, vipi, aghramu, tunalazimika kulipa fidia, man, kwa ambaye la shariba wala aka, hakuwahi kula wala kunywa, kunywa wala kula, tunalazimika vipi kulipa fidia? Wala nataka, wala kusema, wala istahalla, wala kutoa sauti, kusudiwa hapa ni kile cha tumboni Famithlu dhalika, basi kwa mfano wa huo au kwa mfano wa hivyo, yutallu, isilipwe fidia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, innama, akikapana vinginevyo, huwa min ikhwani, mtindo huo ni miongoni katika ndugu, alkuhani, wa makuhani, min ajili, kutokana na sababu, sajihi, kule kuleta maneno yake ya saji, maneno ya vina, maneno ya ushawishi, alladhi, kwa ambaye shajaa, aliyeshawishi hayo maneno. Hapa anazungumzia ni kuhusiana na huyu ambaye kwake anaona ni uzito kutoa nini, kutoa fidia kwa yule ambaye aliyekufa tumboni, bi maana kile kitoto kilichokufa tumboni. Alhadithu thaminu, hadithi ya 8, an Imrana ibn Husayn anna rajulan, hakika mtu mmoja, adda yada rajuli, aliung'ata mkono wa mtu mwingine. Fanazaa yadahu, akautoa mkono wake, min fihi, kutoka mdomoni mwake. Fawaqa'at thaniyatuhu, yakatokea yale meno yake yale ya mbele yakawa yametokea tokea katika kung'ata kule. Fakhtasama ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Wakaupeleka ugomvi huo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, ba'dhu ahadukum ya'udhu ahadukum, anang'ata mmoja wenu, akhau, kumng'ata ndugu yake, kama ya'udhu fahal, kama vile anavyong'ata ngamia dume kama vile anavyong'ata ngamia dume. La diyata laka, hakuna dia kwako wewe. Kwa hiyo kupigana mkagombana mkang'atana, kule kung'atana hakuna dia yoyote. Alhadithu tasi, hadithi ya tisa, an Hasan ibn Abi Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala qala, amesema hadathana, amenieleza mimi, amenisimulia mimi Jundubu. Nani Jundubu? Fi hadha almasjid, katika huu msikiti. Wama nasina, na wala hatukusahau, minu, kutoka kwake, hadithan, hadithi. Wama nakhsha, na wala sisi hatuogopei, an yakuna Jundubu, kuwa huyu Jundub kadhab ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni muongo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuogopei kwamba hatuna shaka naye, ndio maana yake kusema uongo kwa mtume, hatuna shaka naye. Qala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallam, kana fi man kana qablakum, hakika alikuwa miongoni wale aliyekuwa kabla yenu, rajulu, mtu, bihi, kwake yeye, jurhun, ana jeraha, fajazaa, ambalo lilimpa maumivu juu ya mkono wake. Jaza anadhani sehemu hii ya mkono ndo jaza, ni katikati ya hiki kipanya na kingogo, ndo sehemu ya jaza. Kwa hiyo anasema fajazaa, hakuwa na subra juu ya uchungu wa jeraha liliyokuwa katika nini, mkono wake. Fa akhadha sikina, akachukua kisu, fahazza biha yadahu, akaukata kwa kisu hicho mkono wake. Fahazza biha, imana kwamba akaukata kwa kisu hicho mkono wake. Fama rakaa damu, basi haikuacha kutoka ile damu, hata mata, mpaka alipokufa. Qala Allahu azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu kupitia hilo tukio, abdi, mja wangu, badarni, amenifanyia haraka, binafsihi, kwa nafsi yake, amenifanyia haraka kunijia nafsi yake, kanifanyia haraka katika nafsi yake. Haramtu alaihi, na muharamishia juu yake, aljannata, pepo. Bimaana kwamba mtu ambaye atakayejiua huyo hataweza kuiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishia hapa. Subhanaka bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.